Ilikuwa mwendo wa saa 1 jana usiku wakati majambazi watatu walipofika kwa pikipiki eneo la Majaoni mtaani Junda. Kisha waliingia katika duka hili la M-Pesa na kumshambulia aliyekuwa dukani kwa kumdunga kisu na kumpiga risasi kichwani. Muda mfupi baadaye wenyeji walioshuhudia walipiga kamsa na hapo ndipo wengi wao walifika na kuwafungia wezi hao dukani. Mmoja kati ya wahalifu hao anayesemekana alikuwa amefunika uso wake alianza kuwafyatulia risasi wakazi na kuwapiga 7 kati yao.
Sasa saa ile tunatoka, wakaona ya kwamba wanasidiwa, ndio wakaanza kufyatua risasi, na wale ambao walijeruhiwa na hata wale ambao wamefariki ni wale walitoka kuja kusaidia.
Ule mlango bahati mbaya kuna maji na chupa ndio ilizuia, lakini karibu tu kidogo wafungiwe ndani. Ndio yule akapata nafasi ya kutoa mkono na zile risasi akimiminia watu tu.
Kuna mmoja alikuwa amevaa mask kwa sura, lakini kuna huyo mwingine alikuwa amevaa tu navy blue, mrefu, ni mnono mnono na kitumbo.
Wale watu walikuwa na visu, walikuwa na ile risasi zao. Sasa hatungeweza, maanake walikuwa wanapiga piga kila mmoja, watu wengine wanakimbia.
Watu wawili walifariki walipokuwa wakipelekwa hospitali, mwingine ameaga dunia leo asubuhi huku majeruhi mmoja akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Kulingana na wenyeji, Hassan Gao, Alphonse Suma, Bernard Rioba na Kennedy Joseph ndio wamefariki.
Kufikia jana jioni waliokufa ni watatu, na saa hii asubuhi tumepata ripoti ya kwamba mmoja pia amelala. Kwa hivyo idadi ya wale ambao wamelala ni 4.
Jamaa wawili kutoka familia moja walipatikana katika heka heka hiyo, baba na mwanawe. Familia sasa inaomboleza kifo cha baba huku mwanawe akiwa mahututi hospitali. Aidha, msiba huu ni wa kijiji kizima na wanakijiji wanahofia mashambulizi zaidi.
Juzi tu tulipata jirani ambaye anatoka upande wa Kaloleni, yeye hata shingo ilifanya kukatwa na hata alizikwa Jumamosi. Sasa ikiwa majirani tutaishi kwa hofu, hata sisi tunakaa nyumbani, japokuwa tuko mashambani, tunakaa na wasiwasi.
Wakazi wanasema kwamba maafisa wa polisi walifika muda wa saa 2 baada ya majambazi hao kutoweka wakitumia pikipiki. Visa vya ukosefu wa usalama vinazidi kushuhudiwa licha ya maafisa wa polisi kusema kuwa wamedhibiti hali.
We are banning boda boda operations beginning today at 8 p.m. They should not be on the road during that time, because we found that thugs are taking advantage of boda boda operations to instill fear and rob unsuspecting Kenyans. So boda bodas are hereby banned.
Watu watatu wanauguzwa hospitali. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.